Nenda kaoge ujisafishe mke wangu.
Lakini Mtalemwa.
Hey, usijali Mandi. Si unajua hainaga makombo. We nenda kaoge, safike, baadaye ni muda wangu. Maisha mengine yanaendelea. Sawa. Umenielewa? Odi. Mjumbe. Odi. Mjumbe. Mimi kuja hapa,
Kwanza samahani, kabla yote hayo unaotaka kuongea, ilo panga lako naomba uliweke hapo chini, alafu uongee shida yako. Karibu.
yani mimi ningefikisha msiba kwako hapa. Na sina mengi ya kuongea, siongei sana. Mwambie mdogo wako popote nitakapomkutana naye maiti.
Nikwambie kitu. Umekuja kushitaki au umekuja kuchimbia biti, kukukomoa kwamba tukuogope sana? Maana sija kuelewa bado. Bado sijaelewa.
Kumbe wewe unaelewa eti mimi nakuchimba biti. Mimi sikuchimbi biti, mimi nakwambia. Ningefika na kichwa cha mdogo wako au panga limejaa damu. Lakini nimeona kwa sababu mimi na wewe tunaheshimiana sana. Sana, ndio maana nimefika, nimekupe taarifa. Lakini ligi haijaisha. Nitakapokutana naye yeye ni maiti.
Hivi unajua kuchukua sheria mkononi ni kosa la jinai?
Sheria naijua, ndio maana mimi nimemwacha. Lakini kwa sababu nimetoa taarifa, hapo nitakuwa sijakosea, kwa sababu si nimekutaarifu kwamba mimi nikikutana naye maiti.
Sawa. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Mimi kama mjumbe ninayeongea hapa, umenielewa vizuri?
Nakusikia.
Mdogo wangu, unanisikiza vizuri? Lakini ndugu yangu akipata tatizo lolote lile, baba we, nitalia na wewe. Umenisikia? Kutokana na kauli zako ulizozitamka, mdogo wangu akipatwa na tatizo lolote lile, huu mji utauona chungu. Umenielewa vizuri? Kwanza wewe ni mgeni, umekuja kuja tu hapa. Sisi ndo tumekupokea. Alafu wewe ndo kila siku ndugu yangu ni mtu wa kukuchukulia mwanamke wako. Hivi nikuulize swali. Wewe ndo mwenye mwanamke peke yako hapa mtaani?
Kwa hiyo
Ndugu yangu akiumwa hata na malaria akifa, baba wewe, baba wewe, tafuta ardhi uchimbe shimo ujifukie.
aha. Kumbe mjumbe wewe ndo unakumbatia makosa.
Alafu naomba uchunge mdomo wako. Chunga kauli yako, sawa? Mimi nakumbatia nini?
Wewe unakumbatia uhalifu kwa sababu mimi mdogo wako ananifanyia uhalifu mimi. Leo hii ndoa yangu ya pili unataka tena ife kwa sababu ya mdogo wako. Mimi naondoka na kichwa chake.
Sawa, wewe si kidume wewe, si mwanaume. Nitakuonyesha na mimi. Akishikwa na malaria, akifa kwa sababu kaumwa na malaria, basi utapambana na mimi. Umenielewa vizuri? Tutapambana na kila mtu atajua katika huu mji.
Kwa hiyo kumbe unanitishia. Mimi nakuja kwa mjumbe kwamba yeye atatatua matatizo yangu, wewe unanitishia.
Una kauli mbaya.
Kauli
Ungekuja kauli nzuri ningekuelewa.
Aha.
Unakuja huku unanitishia eti mdogo wako kichwa changu halali yake nikikuja panga la damu. Taarifa haziwasilishwi hivyo bwana wewe.
Sasa sikiliza. Wewe unaona kwamba mimi nakuchimba biti, mimi namaanisha. Hapa ningekuletea kichwa mkononi ungeona kwamba kweli namaanisha. Nimekuheshimu, wewe ni mjumbe, alafu yule ni mdogo wako.
Wewe ulikuwa unatakaje kwa mfano yani?
Ninachokihitaji, ongea na mdogo wako. Kabla sijakutana naye, kwanza aachane na mke wangu.
Oh, sawa, hamna shida. Kuhusu kuongea na mdogo wangu. Hapa hamna hata shida. Umenielewa vizuri? Haya, karibu baba.
Mimi nimemaliza, naondoka. Ninachokihitaji, wewe ongea na mdogo wako. La sivyo mimi nikirudi hapa, mimi nakuja kuwatenganisha viungo, kichwa kule, masikio kule, miguu huku. Sawa? Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Naondoka.
Ehe, we si kiburi. Nimekuelewa.
Mimi ningekuwa kiburi wewe, ningefika na ku
Nenda. Afu nyinyi mijibara nyinyi mnapenda sana sifa. Yaani mkishakuja sisi ndo tumewapokea lakini mnajifanya nyinyi mnajua. Oh. Nimejikaza. Haki ya Mungu nimejikaza. Yaani hilo panga kwanza kwa napambana na hilo panga. Hii nyumba yangu haijachunika. Baba ana roho mbaya huyu. Ila huyu mbwa huyu akija nitamuonyesha na yeye. Oh.
Unajua nini kicha wangu?
Yeah.
Yaani mpaka sasa hivi sielewi. Yule mwamba kanifumania na mke wake, lakini nashangaa hajanifanya chochote kile.
Ila yule jamaa anamiliki demu mkali sana. Alafu ni pisi kali. Maisha yenyewe ni ya kuungaunga. Unajua atapigiwa sana.
Sasa angalia. Yaani ghafla tu alitokea. Yaani damu yangu ilisisimka. Harufu ya damu ikawa inapitia pitia kwa mbali. Yaani huwezi amini, yani roho ilinidunda, mkojo kwa inataka kuchirizika. Kama videbe baba. Sasa nikajifikiria nikasema, ah! Sasa ndo kufa huko. Baba alivyomchukua tu demu wake, mimi kibati nikakimbia na huko chini kwenye minani huko, kwenye migomba, kwenye maporipori huko.
Ukaondoka.
Yaani mpaka sasa hivi nisielewe.
Labda nikwambie kitu kimoja. Cha mtu sumu. Yaani hata kama muwezi, lakini siku akikushika mimi ninavyomjua.
Sasa mbona unaanza kunikatisha tamaa ndugu yangu, unazidi kunipa pressure. Mimi najua kabisa yule jamaa hana masiara. Tunamjua kabisa hana masiara. Alafu wewe utakao unipe moyo. Alafu yule ni mke wake wa pili. Yule mke wake wa kwanza yule nilitembea naye mimi, afu mwisho wa siku ndo ikapita kushoto. Kaniachia. Hebu fikiria ile goma lake, afu mtoto mwenyewe kama Mwarabu mama. Nimemwangalia mtoto yuko vizuri vizuri, nyuma kumeendamba ndamba, nikasema ngoja nipite.
Nikwambia kitu kimoja. Yaani kwa ule Mwarabu akikushika ndugu yangu. Sawa, wewe ni penda penda. Lakini kwa pale akikushika akuachi. Yaani mtu mwingine kwanza nikimwangalia formula ya akili hayuko vizuri.
Afu kweli.
Yaani kimtazama formula yake ya akili iko vizuri. Sasa akikushika ukuta mtu kwa anacheti huko unashangaa afungwe ujue.
Sasa mwanangu, mbona unaendelea kunitisha sasa? Eh? Unajua mpaka sasa hivi moyo wangu bado uko mashakani. Yaani sielewi baba, sielewi.
Sema nini? Nzi kufia kwenye kidonda ni kawaida. Ila jiangalie sana. Jamaa anaweza kukuua.
Potelea mbali. Asikufiche mtu. Baba Mande ni mtamu. Unajua ni mtamu? Yaani mambo yake sio poa. Yaani yuko kwenye vipori vipori lakini baba. Yaani tu mambo yalikuwa mwere mwere, yani mwere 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 mwere. Yaani yakuponishaji sahau, yaani yakuponishaji sahau kabisa. Kama ni shambani kwake yule jamaa pia. Nikajiachia baba mpaka nakuja kutoka. Yaani
Nikwambia kitu kimoja. Si kwa kufanyani vitu vyote kuteleza, kwa hiyo kuwa makini.
Nikuulize swali.
Niulize.
Swali langu ni la kijinga sana. Mimi ni nani yako?
Sister.
Sister, eh? Tukiachana na usista wako, mimi nina cheo gani katika serikali?
Mjumbe wa nyumba 10.
Mjumbe wa nyumba 10, eh? Basi naweza kukufanya chochote kile.
Tabia chafu unazozifanya hapa mtaani sio kwamba nitakuonea imani eti kwa sababu ndugu yangu nikashindwa kukuhukumu. Yaani nitakuhukumu ipasavyo. Kwa nini kila siku wewe? Bale yako mbaya eh? Bale yako inakutuma vibaya, si ndio? Au wewe ndo wa kwanza kubale? Mtoto mdogo mno ni wa kunyanyua miguu yako na kwenda kufanya vitu vya ajabu kwa mke wa mtu. Hivi unamjua vizuri yule mwanaume? Unamjua vizuri yule kaka? Yule kaka ana roho mbaya. Bila shaka unamuelewa. Mtaani, mtaa kote wanamsifia kwa tabia zake za roho mbaya. Angekukamata je? Kwa mfano, mwenyewe kwa maneno yake kaja kaongea, akanitolea maneno machafu machafu kwamba angekushika, angekukata kichwa kingekuwa halali yake. Na hii si kesi ya mara ya kwanza. Hii ni kesi ya mara ya pili. Kumbe mara ya kwanza pia ulifanya uchafu wako huko. Mimi nilikuwa sijui. Ndio kuja leo kuja kunichambia na kusema hii si mara ya kwanza, ni mara ya pili. Kwani wewe akili zako zinakutuma nini wewe? Sinaongea na wewe? Akili zako zinakutuma nini wewe?
Taratibu basi sister.
Tena usinijibu. Kelele. Shenzi wewe. Na kuuliza swali la mara ya mwisho. Tabia hii utaiwacha au bado utaendelea nayo?
Taiacha.
Utaiacha eh? Full stop, nimemaliza, naomba uondoke. Shenzi.
Ah, samahani dada, hivi hausikii harufu? Tuachane na hayo. Habari yako?
Ama kweli mbwa ukimjua jina hakusumbui. Salama za kwako?
Nzuri. Naona nyumbani kwa watu saa hizi. Karibu.
Mimi na wewe kwa watu nani?
Hey. Sasa kama kwa watu umemkuta nani hapa? Umejikuta wewe mwenyewe? Umekuta sura yako nyingine? Au umenikuta mimi?
Samahani, na kufananisha ujue na nani? Na yule paka wangu pale nyumbani. Kwa hiyo usinipigie kelele, sawa? Alafu nimekuja kistaarabu sana eh? Umenielewa? Yaani kistaarabu sana, tuongee kiamani mimi na wewe. Sawa eh? Halafu unavyojikuta unanenepa mwenyewe, hata habari huna. Eti umeona hizo ndizi hapo shambani, ukizunguka unaenda kata unakula, mtoto wa kike hukua hivyo. Sasa hivi unanenepa unajishaua. Baba, vimelimwa, vimepaliliwa. Usione mgomba unastawi ule bibi unapalizi eh? Upo.
Wewe uliopalilia uko wapi saa hizi? Mbona umeziacha? Hujui kuzitumia. Acha tukusaidie. Naona hata ungekula usingenenepa. Ungebaki vile vile. Ah, tuachane na hayo. Hebu huo mjio wako hapa hapa, wewe umekuja fuata nini? Yaani hebu nielezee vizuri vizuri hapa. Nini umefuata?
Yaani mimi nikuulize wewe, sio wewe uniulize mimi. Upo hapa masaa 24 nikihitaji ninakuja ni kwangu. Nikuulize wewe kinyamkera usiojua haya wala fezuli, hivi wewe umefundwa? Utokee huko ukae kwenye nyumba ya mwanamke mwenzio, ungekuwa unapenda si ungetafuta ya kwako? Ha? Ungekuwa unapendwa si ungejengewa ya kwako? Bibi, nikupashe nikupashue. Tena nikuambie ya kusikie, kama we unaendani mimi natoka naye nje. Upo. Usijione kuwa unanenepa ukaona unapendwa. Shoga yangu pole. Tena anakupa pole.
Makubwa dada ovyo unyie.
Oh.
Sasa umetoka huko ulikotoka pia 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 pia. Umekuja hapa, mbona hujakuwa wewe ndani? Uko nje. Basi ningekukuta wewe uko nje unaniambia eti oh, dada.
Hivi huyo mbwa mwenzio hajakwambia taarifa zangu?
Ati mbwa, Mungu wangu.
Eh?
Huyo mbwa si ndio umekuja kumlilia hapa?
Ha!
Sikiliza nikwambie, ukitaka kujua kama mimi bado ninaishi naye au bado niko moyoni mwake, angalia ndani.
Mungu huyu.
Kila kitu changu kipo. Ingelikuwepo hanitaki, angetoa vitu vyangu kwangu, anapajua bibi eh? Angeniletea kweupe, lakini bado vinaishi ndani. Unavyojishongondoa, kujigeuza, unajua unafanana na yule paka wangu pale nyumbani. He, alafu nikupe taarifa, huyo mbwa mwenzio kama anakwambia anataka kuuza lile eneo, lile eneo haliuziki bila mimi, sawa? Nina hati miliki zote ninazo mimi. Umenielewa? Yaani kama anakupeperusha tu anakwambia kuwa utauza lile eneo, sijui tutafanyaje, amekudanganya. Shoga, upo.
Ah, amenidanganya. Yaani asiyekuwepo na lake alipo mama upo.
Ndio unavyojidanganya eh?
Asio najidanganya.
Ah.
Ndio hivyo. Alafu samani nilikuwa na kazi zangu naendelea. Kwa hiyo naona kama hauna kazi unaweza kaenda, maana naona muda unazidi kwenda. Haya, geuza mwili wako, nenda.
Wewe
Jamani, nenda we dada.
ushukuru tena unishukuru shoga yangu, leo nimekuja kistaarabu, kichwa changu hakipo sawa, ila siku nikikukuta na huyo mbwa mwenzio mtanitambua paka wewe.
Kwenda huko muone huyo, una taibu. Ng'ombe nyongo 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 kwa nyumba za watu.
Vipi, bado una yale yale?
Ulitaka niwe na yapi? Unaona ya kawaida eh? Au mmetumana na yule mwenzio?
Sikiliza nikwambie mpenzi wangu, mimi nishakwambia yule achana naye. Mimi yule nishaachana naye tu. Mimi nakupenda wewe. Nishaachana naye yule, achana naye, wala asikusumbue hata akili tu.
Achana naye. Achana naye. Kwa hiyo ulimtuma japo na mimi nimenenepeana kwa ajili ya vile vindizi. Wewe umenikuta na kwa ajili ya vile vindizi. Unikuta na mwili wangu mimi wewe.
Huo ni wivu tu.
Wivu eh?
Yule anakuonea wivu. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunasikilizia tu michongo yetu. Milioni 70 ikiingia sisi tunapita hivi.
Hey.
Unaona? Achana naye, wivu tu. Sawa mpenzi wangu.
Toka uanze kusema dila milioni 70, huu mwezi unakatika. Ukiingia dila milioni 70, ukitoka sioni milioni 70, sioni na isikia ukiitaja taja tu. Sasa ninachokupa mimi, acha nakupa mbwa.
Ehe. We mwanamke usiyekuwa na mbele wala nyuma, kilichokutuma unatoa hapa mironjo yako unaenda kwa malkia wangu unamtishia ni nini?
Huyo Malkia Elizabeth au malkia nani? Naye kwenye malkia wakiambiwa hataki atatoka. Malkia wa nyuki, malkia wa ng'ombe. Ha, una haya mbaba mtu mzima, ukunijia huko kwa poruko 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 na kwa toa zako hizo unakuja kunifokea. Ha? We mbaba vipi?
Naona sasa wewe siku za kwenda mbinguni zimetimia. Na hapa nimekufuata tu kiustaarabu, nisikilize nikwambie kitu ambacho hujui.
Ah.
Sawa? Na unielewe kwa makini.
Yaani akitoka Mwenyezi Mungu kwenye maisha yangu, anayefuata ni yule mwanamke. Yaani hata mama yangu anakaa pembeni, lakini yule mwanamke ukitaka kuniudhi we mseme yule. Sasa hapa sitaki mambo mengi na wewe, muda mrefu tumeachana, achana na mimi, acha kumsumbua malkia wangu, la sivyo mimi utaniona mbaya na siku za kwenda mbinguni zitakuwa zimefika za kwako.
Yaani kama uko mbinguni baba, tutaenda wote. Wewe ukiwa mbele, mimi nikiwa nyuma. Kama tutaenda kimgongo mgongo tutaenda, kama kimiguu miguu tutatanguliza wote. Upo. Alafu huyo unasema mkeo sijui haya mmeoana lini? Au hiyo twende tukapike mama, twende tukaishi, basi unajisifu, unajikuta wewe sijui nani huko mtengeneza mashairi duniani hakuna. We baba una akili timamu wewe. Alafu sikiliza, kama unajua umeachana na mimi, sisi hatujaachana. Ndio kwanza mambo yanaanza. Upo.
Nisikilize kwa makini. Maswala ya kwamba huyo ni mke wako umekaa naye muda gani, napanga mimi. Yaani swala la mke napanga mimi. Haijalishi ni siku moja, haijalishi ni siku mbili, ila yale mambo ninayoyapata kwake, achana na Mwarabu wangu. Yaani mambo ninayopata anayonipa, watu wanayapata Uturuki kule, wanayapata Oman, Muscat kule Dubai, lakini mimi nayapata kwa ndani kwa ndani. Kwa hiyo we achana na mke wangu. Nakwambia kabisa, nimekuja kiamani kabisa, nikupe taarifa kama ex wangu wa zamani. Sawa. Sasa hivi mimi sina mpango na wewe. Tafuta mwanaume tu ambao unaona kwamba huyu nampenda, olewa naye. Mimi tayari nina malkia wangu. Kurudiana na wewe ex wangu wa zamani, bora kufa. Na endapo tutarudiana, niko pale, we niite mbwa.
Sasa sikiliza, baada ya mbwa nitakuita dogi. Upo. Yaani tunarudiana, iwe ni usiku iwe ni mchana. Upo baba eh? Yaani kuachana na mimi bwana umenoa. Halafu ingekuwapo unipende usingenifuata baba. Yaani mpaka umenusa umejua ninapokaa. Baba unanipenda. Tena sio unanipenda tu, tunapendana eh? Upo. Yaani sing'oki.
Kumbe wewe unajidanganya hivyo. Mimi nimekufuata kukupa taarifa ya kwamba sitaki malkia wangu, Mwarabu wangu kutoka Oman, Muscat, Dubai asumbuliwe. Yaani anapaswa aishi kilangila. Lakini la sivyo mimi nakutenganisha viungo mapema kabisa, asubuhi kabla jogoo ajanya, mimi nakutenganisha viungo.
Hebu jaribu. Jaribu kunitenganisha. Jaribu kunitenganisha, wewe si mwanaume. Wewe si umejikamilisha? Piga baba, si mimi hapa. Ubaya.
Sasa mwili wenyewe ndo huu, sijaupiga umeshaumia, nikipiga inakuwaje? Sitaki mimi nimwache malkia wangu wafaidi watu wengine, kwa sababu nikigusa hapa tayari we mbinguni, mwili wenyewe haupo, sijapiga umeshaumia. Mimi naondoka, lakini ujumbe nimekupa.
Kweli eh?
Ujumbe nimekupa.
Sasa kama huo ujumbe wako umeingia huku utaukuta kwako. Upo. Na hiyo siku nikija nikikukuta na huyo kinyago wako. Huyo kinyago wako.
Huyu naye yani yule nikiamka, nikilala yuko pale.
Wewe sitaki kelele. Unaweza kuchanganya baliga zako na kuondoka.
Mimi naondoka, lakini taarifa nimekupa. Ukitaka ubaki hivi, kichwa kisiwe kule, miguu isiwe kule, mara sikio liwe kule, nitenganishe viungo, mwache arelax malkia wangu.
Hiyo kunitenganisha, unanitenganisha kwa mashairi. Nimesogea hapo, haya nitenganisha, umeshindwa. Unanipenda baba, nenda kapange mistari yako mipya urudi.
Fanya umeshinda,
Nenda nisije nikakumwagia ukoko. Haya.
baki salama. Taarifa unayo, mi ujumbe nimekupa.
Wewe ondoka, nitakumwagia maji sasa hivi. Hala, muone na ile jishati lake vile kama anauza bobwe. Na vyombo vyenyewe sioshi tena. Kashamtibua sasa hivi.
Mande, hivi unaenda wapi na mavazi hayo? Huoni kwamba unanitia aibu? Mi mzee wa protocol. Hebu rudi nyumbani kwanza, ujistiri, uvae vizuri, upendeze.
Kwani wewe nikutaja lakini?
Atoto. Samahani, hivi unaitwa nani?
Mande.
Oh, Mande. Yaani kiukweli sijawahi kukutana na show ya namna hii. Yaani usiku wa leo nimeenjoy tena sana. Hivi Waarabu wote mko hivyo? Sasa mimi naongea na wewe, wewe unawaza era. Kuhusu era, wewe ondoa wasiwasi, hapa ndo kwenye era. Yaani era ikitoka Uswizi kura inapotengenezwa ikija pa inafikia hapa. Sawa? Kwa hiyo hapa we uko kwenye era, we tulia. Hivi kwanza tulielewana shingapi?
30,000 raundi
Ha?
moja.
Kumbe 30. Era ya nyanya, era ya soda. Sasa mi nakupa 50. Lakini nakuomba kitu hiki. Unajua mimi MTALEMWA, nikishapenda nimependa. Kwa hiyo mi nimeelewa mzigo. Ninachokuomba we una haja kuondoka, we unaishi, tuishi hapa. Kabla ya yote mi nilikuwa na mke naishi naye, lakini nilikuwa sielewi chochote, yaani naishi kama naishi na sina nini. Sawa. Kwa hiyo mimi nimeelewa mzigo na yule nishachana naye. Kwa hiyo wewe utaishi hapa.
Niishi hapa.
Ya, wewe utaishi hapa.
Kama unataka niishi hapa kwenye hii nyumba yako, utaendelea kunilipa kama kawaida, kwa sababu mimi na wewe hatujaoana. Sawa? Yaani utakapotaka utanilipa.
Nishakwambia, yani we kuhusu era ondoa wasiwasi, hapa ndo kwenye era. Mimi nitakuwa nanunua kwa sababu tumeanza kwa kununua. Sawa. Kwa hiyo pesa ipo, haina shida. Yani unapozungumza swala la era, hapa ndo kwao.
Ukitoka nje hapa ukizunguka pote kuna shamba zaidi ya ekari 10 na zote zimejaa ndizi, zimejaa miogo, kila kitu. Kwa hiyo hiyo imeisha. Kikubwa wewe endelea kuishi hapa, we ndo uwe furaha yangu, sawa?
Basi sawa. Subiri sasa nikachukue nguo alafu nije.
Yaani kuhusu swala la nguo, yani wewe usihangaike, nguo ziko pale, ziko hapo, utavaa hizo na nitafanya utaratibu. Mi nitakufuatia begi lako, we utanielekeza kwamba bwana ni hapa, ila mi sitaki utoke, we ukae ndani kwa ndani kwa ndani, kila kitu ni hapa, sawa mande wangu?
Nimekuelewa.
Hayo sasa ndo maisha, hayo ndo maisha. Na hii hela yako ya leo hapa, jana tulitumia hela nyingi kule, hela iliisha, lakini hela iko kwenye simu, iko benki. Kikubwa hapa mimi nakutumia kwenye simu, au nikiamka natoa nakupa, ila wewe hautoki hapa, sawa?
Sawa.
Mimi nitakuwa nanunua kwa sababu tumeanza kwa kununua, sawa? Kwa hiyo pesa ipo, haina shida.
Basi sawa. Biashara biasharani. Hapa ndo sing'oki.
Era iko hapa hapa, uko kwenye era. Njoo tulale basi, yani hapa show inaendelea, tunasema kazi iendelee.
Wakati unaniopoa protocol hazikufanya kazi. Usinitibue Mtalemwa. Usinipangie mavazi ya kuvaa mjinga wewe. Haya ni mavazi yangu na ni kama chambo au ulimbo au kamatia wanaume vizuri.
We Mande, unanichukuliaje lakini?
Nakuchukulia kama unavyokuchukulia.
Mimi sio mwanaume wa daa ujue. Mimi nakuzoom tu, nakuzoom tu. Na uwezo wa kutake action na nikakuzuia usende popote pale. Suma nielewa? Usione na kuzumu tu.
We, unasemaje Mtalemwa? Sasa moja, nilikuwa na mpango wa kurudi lakini sasa naenda kulala huko huko paka wewe. Dawa ya jeuri ni kusudi.
Hapana mke wangu kipenzi, usinifanyie hivyo. Mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Afu ujue nakupenda. Ila unajua nini? Isiwe tabu tu. We nenda lakini usijichoshe. We nenda lakini uwahi kurudi. Sawa. Wewe mbona unagonga kama nadaiwa vile?
Na wewe unakaa humo ndani kama hujui nje kuna watu wanakuja.
Umefuata nini?
Unachekesha kweli wewe. Yaani unaniuliza nimefuata nini kwangu? Ha? We mkaka vipi? Sikuelewi.
Kwani kuna kitu ulisahau hapa au ni dharau tu?
Kitu kipo mbona? Nimesahau. Wewe hujui nimefuata nini? Halafu maswali gani unaniuliza? Eh?
Mimi ninachojua mimi na wewe tulishamalizana.
Ha.
Sasa nashangaa unanigongea mlango kama nadaiwa vile.
Oh, sahau. Tumeachana mimi na wewe lini? Kwa talaka gani unanipa mkononi baba nikaondoka nayo? Haya, ushaikuwa na mimi na tukafunga ndoa? Baba hapa ni kwangu, naingia muda wote ninaotaka. Upo? He? Ushaikuwa na Hawara na talaka?
Sasa kama unatambua kwamba Awara ana taraka, mimi nakwambia tulishamalizana. Labda kama kuna kitu kingine unatafuta wewe niambie tu.
Baba, Kama umemalizana na hao, sio mimi. Baba, mimi naitwa Kupe, sibanduki, sitoki, wala sifikirii. Hapa ndo nishafika. Ukiweza baba, tuingie ndani.
Kumbe kwa hiyo bado wewe unanipenda eti?
Sio unanipenda, tunapendana. Ingekuwa haunipendi usingenifungulia mlango. Ungeniona tu na ukarudi ndani.
Ha, mimi nimefungua mlango sijui nani anagonga. Yaani unagonga utafikiri retractor fulani vile. Sasa nisikilize, hii njia iliyokuleta ndo ikurudishe. La sivyo utaniona mimi mbaya, sawa?
Sikiliza nikwambie, nishapata habari zako huko kuwa una kijidemu humo ndani umekifungia. Nikikikuta, ushawahi kuona mziki? Yaani unacheza kigodoro bila kujua mziki unatokea wapi. Upo.
Sasa wewe hayo maswala ya kwamba kuna kidemu ndani, wewe inakuhusu nini?
Inanihusu.
Mimi nilichokuambia wewe ondoka tu, mimi sikuhitaji.
Sing'oki, sitoki, sifikirii.
Nini? Nini? Unanijua vizuri wewe? Unamjua Mtalemwa vizuri wewe? Subiri hapo nikuonyeshe. Nisikilize. Sitani sifanyiji. Kama unataka nikushushe masikio, kaa hapa. Nikihesabu mpaka 3 nisikuone. 1, 2, 3.
Sikiliza nikwambie. Tena nisikilize kwa makini, usione hilo panga lako kuwa nitaogopa. Sikia, nikikuona unaniletea za kuleta navua nguo alafu tunalinzisha timbwili timbwili mbwa wewe.
Hii. Unanitishia kunivulia nguo. Vua nguo mimi nakanyofoa tu.
Kwenda!
Wewe unaniletea giza hapa. Nitakupasua mimi. Wewe unacheza na Mtalemwa wewe. Ala. Mandi, mbona kila ninapokuambia unisikilizi wewe upo busy na kuchati tu, kwa nini? Au ndo utaratibu wako wa kuniuzia kila siku unataka uendelee?
Sio unataka, yani wewe unaendelea. Mimi na tulikutanaje?
Lakini hiyo si ilikuwa ni siku kwamba tumekutana, tumefanya biashara, ila hapa si unaishi nyumbani kwangu. Ina maana tunaishi kama mke na mume sasa hivi. Nimesha kueleza kila kitu kwamba bwana, mimi nilikuwa na mke, nilishaachana naye, wewe sasa hivi ndio mke wangu. Mbona sasa unataka kila siku tufanye biashara kweli?
Mimi mkeo tumeoana wapi? Eh? Wapi tumeoana? Ongera nyumba yako ikusaidie.
Ha? Kwa hiyo wewe unataka mimi nilale na nyumba kweli? Acha kunifanyia hivyo bwana. Nichukulie mimi kama mumeo, tupange maisha sawa. Lakini haya masuala ya kuuziana kila siku hayapendezi. Alafu isitoshe, wewe sasa hivi wewe unanichukulia hivi, lakini nina mchongo mimi nausikilizia kama milioni 70. Ina maana wewe tukiwa pamoja, hizo zote ni za kwetu, sawa? Acha kunifanyia hivyo bwana.
Hiyo milioni 70 mpaka itakapofika utanipa na leo utalipa.
Sasa tunafanyaje? Kwa mfano kama leo mimi sina hela, yani nimepiga harakati zangu zote kutwa mzima nimepata 5,000 tu. Tunafanyaje
Nimechati kwa muda mrefu hata 5,000 sijaipata. Kwa hiyo simba akikosa nyama hata nyasi anakula. Nipe tu 5,000, jambo lingine liendelee.
kweli?
Nipe.
Sasa mbona unaifunga mafundo mafundo, utafikiri kuna mwizi atakuibia. Hiyo mimi nimeisha kupa, ni ya kwako.
Hey, we hey, nakujua. Wataka niweke hapo ili uichukue? Maana wewe ukishashusha haja zako vyote unasahau.
Usinikariri. We njoo, tuko uwanjani, mechi iendelee.
Mtalemwa, hivi unajua kilichonileta hapa? Unirudishie pesa zangu. Na sitaki kujua. Sawa?
We naona una akili, yaani bichwa yako hii haina akili, inastahili kutenganishwa. Sawa? Kwa sababu wewe huwezi kukaribia unaniletea tutuma ambazo hazina kichwa wala miguu. Aya, ndizi nimekuzia mbovu, mbona umeira? Ungekuwa umerudi nayo umeweka kichwani, nikaona ubovu wake ni nini. Shida umezoea yale mandizi magumu, hii ni zile laini. Kwa hiyo ukipika wewe unaona mbovu. Wewe ndo
Kwanza hapo hapo. Sawa? Usiniharibie moods. Nimekuja hapa tuongee vizuri tuelewane. Usinichafulie moods. Umenielewa? Ninachokitaka ni pesa zangu sasa hivi, na ndizi zako mbovu ukizitaka nitakuletea.
naona wewe sasa unielewi wala unijui. Kwanza huwa sina historia ya kurudisha hela. Unajua hela wewe, hela huwa sina historia ya kurudisha hela,
Unajisikia unavyoongea lakini? Eh?
sio kujisikia.
Sijafuata story nyingi. Ninachotaka ni pesa zangu. Nipe pesa nitembee.
Wewe usiniletee habari za hivyo, sawa? Mi sio wa hivyo. Mi sijawahi kurudisha hela wala sina historia ya kurudisha hela.
Kwa hao wengine, lakini kwangu lazima pesa zangu unipe.
Kwani wewe ni nani? Au wewe una tofauti gani na au wewe? Nitakutenganisha viungo sasa hivi,
Sasa kwenye pesa zangu pia unataka kunidhulumu. Eh?
kwa sababu wewe unaniletea za ovyo. Kwanza angalia, mimi hii migomba inatoka Germany, Japan, New York, alafu unakuja mimi nakuzia ndizi bei elekezi ya shambani.
Sasa nikwambie kitu kimoja, mimi napaondoka, lakini pesa zangu nitazitaka, na bila hivyo tutakutana mbele. Sawa? Na nakwambia hivi, mimi naondoka hapa, lakini kitakachofuata nawaleta polisi hapa na watu mob. I will bring a lot of people. Sawa? Mimi sichezewi Mtalemwa.
Hiyo michezo naijua sana, usinitishe na Mombasa uko si umetoka Kenya wapi Mombasa. Mi mwenyewe hiyo michezo naijua sana, sawa? Si watu mobu, what is watu mobu? Mi mwenyewe na hivi hivi wewe unanichukuliaje? Alafu sikiliza nikwambie, tatizo lenu ninyi hamna akili.
Mtalemwa.
Hizi ndizi mimi nina
Mtalemwa. Ulichonifanyia hapa sasa hivi. Naondoka, lakini I will bring a lot of people. Umenisikia Mtalemwa?
hiyo, wewe unanitisha nani? I will bring a lot of people. Mi mwenyewe a lot of people. Watu mobu, mwenyewe mtu mobu. Hiyo michezo naijua sana. Wewe unaniletea mambo ya Mombasa. Hey. Mi mwenyewe hiyo michezo na imeicheza sana, alafu siku nyingine nitakutenganisha viungo.
Mbona unanisimamia hivi? Kwanza hujanisalimia vipi wewe?
Kwani salamu lazima? Nakusalimia ili iweje? Hivi nikuulize swali, una akili timamu? Wewe una akili timamu?
Sasa ningekuwa sina akili ningekuwa nafanya nini hapa?
Sasa wewe shamba lako liko huku, eh? Huku wasubiri nini? Au umefuata nini huku?
Wewe ndio unaona wewe ndio una akili. Mimi nilikuja shamba niliuziwa mpaka kule. Alafu unaniambia eti hapa shamba lako kivipi sasa?
Nini ujinga mpike nkule. Hii minazi waiona hii? Waiona hii minazi? Hiyo ndio alama yangu. Kwa hiyo wewe umetoka yani kuanzia huku mpaka huku, yani umekimbia kabisa ukaja ukaamua upande hii migomba.
Kwa hiyo ninyi mnabadilika. Mimi nilipouziwa niliuziwa mpaka kule. Sawa? Unaona kwenye ile miogo hiyo yote ni ya kwangu mpaka kule, mpaka kule.
Wewe umevurugwa wewe.
Sasa unaniambia eti niko kwenye eneo lako kivipi? Wewe una akili kweli? Unajua unaongea na nani?
He? Naongea na mlugaluga.
Ha? Nitakufunga wewe. Unaiona Kisutu hiyo? Mimi nishafanya kazi pale. Kwanza hakimu wa pale mi dada yangu, mwanasheria yuko kule, kaka yangu Rweyemamu. Alafu unaniletea nyeusi, nitakufunga wewe.
Sasa nisikilize nikwambie. Kabla hujanifunga wewe, mimi ndo nitakufunga wewe na nitakupoteza. Sasa kama wewe una makarani, mimi nina waganga.
Hey.
Babu yangu ni mganga anajulikana mkoa mzima wa Tanga. Maana wewe hujui uko wapi, unajua uko kwenu huko, hapa uko Tanga. Sawa eh? Hauko huko unakotoka, hapa ni Tanga. Sasa nakwambia hivi, mimi babu yangu mzaa mama ni mganga na anasifika, yuko Pangani. Watakwambia, sawa eh? Handeni, babu yangu mzaa baba ni steering wa kila kitu. Sio utaniambia nini? Mimi kwetu katika familia kuna waganga 9. Sasa wewe na mimi tuonyeshane nani zaidi.
Hapo umepotea kwa sababu hata ukienda kule kwa mganga watakwambia yule alishakufa. Sasa unaniroga, unamroga nani? Kwa hiyo wewe ili usiwe na makubwa, achana na mimi. Ili shamba nimeuziwa, acha nifanye shughuli zangu. Mimi nimetoka mbali ujue.
Wewe umetoka mbali ya hera.
Kutoka kwangu mbali ujue nimekuja na
Nakwambia sasa mimi nakwambia hivi, mimi nitakuonyesha ujue mimi ni nani.
nisikilize. Naona wewe unataka kunipanda kichwani. Hebu toka shambani kwangu kwanza.
Kuondoka naondoka, lakini nitakuonyesha.
Hebu toka shambani kwangu bwana. Nitakutenganisha viungo mimi. Mambo gani wewe? Unakuja unaniambia mimi shamba nimenunua, alafu unaniletea nyeusi. Mwenda wazimu wewe.
Yaani mme wangu huyu ndo mwenyewe nilokuambia anaitwa Mtalemwa, na ndio huyu aliyenitapeli. Yangu ndizi kanipa mbovu. Mtalemwa, nilipokuambia nitakuletea watu mobu. I told you that I will bring for you a lot of people. Eh? Sasa hivi nimekuletea mme wangu. Yaani mtu akishua, jasiri, kila mtu anamwogopa yeye. Huyu mme wangu hivi unavyomuona ni zaidi ya jeshi la Urusi, ni zaidi ya jeshi la Afrika, ni zaidi ya jeshi la Ulaya. Mme wangu huyo ndo Mtalemwa mwenyewe nilokuambia.
Ah, Mtalemwa. Mimi mbona kadhania kwamba nitakutana na bonge la mtu, lakini mtu mwenyewe akakonda huyu mifupa tu, sawa sawa na kifaranga huyu.
Huyu ndo watu mobu, ndo ninyi. Nyinyi ndo watu mobu. Wewe heshima gani wewe unaitaka?
Kwanza naona wewe umekuja lakini haujui historia yangu. Sawa? Hapa mimi nataka niwaongeze. Mko wawili, ni wa divide by 4 muwe 8. Wewe heshima gani wewe unaitaka? Alafu mimi siwezi nikawa naongea ninyi mnakumbatiana. Piga magoti kwanza. Chap kidogo hapo. Mikono juu.
Piga mikono juu.
Uliza huyo Putin wa Urusi kapigana vita mpaka kamaliza, ujanja anachukua hapa. Nakwambia simama juu. Piga magoti, ita mvua. Uliza wote akina Van Damme, akina Jackie Chan, wote wamechukua hapa. Tumeenda Cuba hapa kwa Fred Castro, wote tumewafundisha makomando wote.
Unamaanisha Fidel Castro ama Fred Castro?
Huyo huyo mimi nimekutana naye sana. Kwanza wewe unaongeza kosa juu ya kosa. Nani kakupa ruksa ya kosoa mimi? Nimekwambia huyo Fred Castro mimi nimekutana naye sana. Wote waliosoma Cuba tunajua. Sawa? Alafu wewe unakuja unajifanya unaongea, ulizia historia yangu. Na wewe unaniambia utaniletea watu mob, alafu mko wawili. Cha kufanya hapa ni kuwa divide by 4. Mko wawili, nikiwa divide by 4 mnakuwa 8. Napotenganisha hivi chua. Kwa hiyo huku mnakuwa wanne, huku wanne.
Tusamehe. Tusamehe pamoja na bibi yangu tafadhali.
Ha! Hivi wewe una akili kweli? Ina click. Mbona sio ni bibi hapa? Kakuzalia baba huyu. Kakuzalia mama huyu.
Namaanisha mke wangu.
Hivi unajua sisi tulio asesi Kiswahili tumehangaika nacho vipi? Alafu wewe mtu mmoja tu sisimizi unakuja unatuharibia Kiswahili. Eh? Ila kwa sababu wewe naona ujui unalolitenda, ujui ulitendalo. Kwanza simameni juu. Hapa mmesamehewa. Mshukuru Mungu leo, mumshukuru Mande Muarabu wangu. Alafu kwa kingine naona nakupenda wewe pamoja na bwana wako.
Nasi tunakupenda pamoja na ndizi zako.
Okay. Niliwauzia ndizi mbovu au ilikuwa nzima?
Ilikuwa nzima, ilikuwa sawa kabisa.
Okay. Unaweza kwenda.
Asante sana.
Tawanyika hapa. Ukigeuka nyuma mbinguni panakuita.
Hivi nani kakwambia uvute bangi shambani kwangu? Yaani wewe unavuta bangi shambani kwangu tu na umerelax kabisa. Eh? Unafanya migomba yangu, ndizi zangu zinalewa. Mimi nakata ndizi nampelekea Mwarabu wangu, tunakula tunarewa. Kumbe wewe ndo unavuta bangi hapa.
Wewe umeona wapi ndizi zikaleshwa na bangi?
Kwa hiyo hivi wewe, yani mimi nakufikiria kwamba nikufanye nini? Si nikutenganishe viungo? Kwa sababu nikisema nikupeleke polisi wakati mwingine huwaga mnaachiwa tu. Eh? Au wewe unahisi una serikali ya kwako, hujui kwamba kuna sheria? Unaelewa madhara ya bangi wewe? Hapa kwanza upo unavuta, mimi niko hapa mwenyewe narewa, naathirika. Moshi mmoja miaka 7. Hapa umenipulizia mioshi mingapi?
Unajua hilo panga hilo. Alafu huu mwili, hii nyama ujue. Sawa, alafu unaponipiga piga ujue yani tunakata stimu.
Yaani nimebahatika nimekupiga na bapa. Takutenganisha viungo mimi. Simama juu. Simama juu. Chukua na bangi zako zote mpaka na hizo nini nini. Chukua vyote, simama juu. Aya, nani kakwambia uvute bangi shambani kwangu?
Leo unazingua bwana, unazingua, unajua nakata stimu yani, alafu vitu vyenyewe vya kulipiwa adimu bwana wangu. Mbona unafanya mambo ya ajabu lakini? Kwani kuvuta bangi hapa mimi naasili kitu gani? Kwani nimetoka huko nimekuja kujificha hapa lakini
Yaani unajifisha shambani kwangu. Sasa sikiliza, wewe usifikiri kwamba kule kwetu ni mambo ya my education tu. Hata mambo ya fit fit, tuko fit. Kwa hiyo hapa mimi sina kuangalia nikupige wapi. Nikikupiga na panga watasema nilikuwa na panga. Sasa ngoja nikuonyeshe. Hivi vyote naweka pembe. Wewe usifikiri kwamba mimi nilivyoenda kule Shaolin Temple niliishi mimi. Jackie Chan nimekaa naye. Nilienda kumtembelea Rweyemamu kule. Cha kufanya hapa, hebu fanya kunishikia kofia hii. Hiyo ni trailer tu, bado movie linakuja. Kinyanyuka juu. Sawa, nyanyuka juu.
shakata stimu, shakata stimu yani.
Unajua kwamba hizi ni madawa ya kulevya. Wewe unalevya mpaka migomba yangu. Na una bahati kweli wewe yani. Alafu na viatu umeacha, hii ni faida kwangu. Ningekuua wewe, ningekutenganisha viungo. Sasa kwa sababu umeacha na viatu, hii ni faida kwangu. Hapa kwanza tunda nakula, viatu ninavyo. Sasa wewe si nimeshakwambia bila milioni 70 we bora usije. Hey. Na hiyo milioni 70 darari unamalizana naye wewe. We mwenyewe si unaiona migomba hii? Hii migomba sio ya Tanzania huku. Mi mwenyewe hii mbegu nilitumiwa na kaka yangu yuko Marekani kule Washington DC, London. Yuko kule. Hii ni mbegu nyingine. Kwa hiyo hata nikikuuzia wewe unakuwa wa peke yako. 65. Ah. Hiyo sichukui. Hiyo. Ah ah. Yaani mimi nimesha kuambia kwamba bila milioni 70 bora wewe achana na mimi. Hiyo 65 mimi sichukui, sichukui, nimekwambia sichukui. Kila kitu kipo. Wewe ukija njoo na hela, mimi nakukabidhi kila kitu. Wewe mwenyewe shamba si unaliona? Kwanza hii migomba yenyewe ni ya kipekee. Mimi mwenyewe nilitumiwa na kaka yangu yuko kule Marekani, Washington DC, London. Ndo alinitumia hii. Na hii ukienda hata White House ya Marekani unaikuta, kwa sababu mimi Hii kaka yangu alikuwa mpishi wa pale. Nimeshakwambia, mbona huwi muelewa wewe? Milioni 65 mimi sichukui. Na hiyo milioni 70 mimi nakwambia dalali unamlipa wewe. Sijui mwenyekiti, sijui shahidi au unawalipa wewe. Hiyo ni ya kwangu tu. Hiyo 70 ni ya kwangu tu nakwambia yani. Bila hiyo bora usinipigie hata simu. Mimi nipo, wewe utanikuta niko shambani tu. Sawa. Poa, mimi nakusubiri. Wewe utanikuta mimi niko shambani tu hapa. Sawa. Kila kitu kipo, kila kitu kipo. Yaani wewe unachokihitaji kikubwa wewe njoo na hela. Basi. Sawa. Haya, mimi nakusubiri. Basi imeisha hiyo, kwa sababu hii ni mbegu nyingine tofauti na hizo unazoziongelea wewe. Tanzania nzima hii, yani nikikuuzia mimi, ujue wewe unakuwa ni wa peke yako. Basi sawa, tumemaliza. Wewe njoo utanikuta tu.
Mume wangu, hiyo milioni 65 si uchukue.
Ona huyu naye, mimi sina shida na hela. Unaona? Bila milioni 70 mimi siuzi shamba. Kwanza kaka yangu yuko kule London, Washington DC. Na hapa mimi nauza hiyo milioni 70, sisi tunaenda kule. Kwa hiyo hizi shida za huku zote zinaisha. Lakini hizi sina shida na hela. Unapokuwa na mimi we tulia, usiwe na haraka, usiwe na shida na hela. Mahera yapo mengi. Sijui umenielewa?
Jamani.
Yaani tukienda kule Marekani kwanza utakuwa hizi shida zote za huku naziacha huku, yote yameisha. Yaani mimi nimepanga nikiuza hii, ukiona hela nimeishika, mimi nakuwekea oda ya macho 6, bado haijatoka. Inatoka special order ya mpenzi wangu.
Ndio maana nakupenda.
Mimi ndo nakupenda zaidi mpenzi wangu. Kwanza mimi nilikuwa, yani sijui ulikuwa wapi wewe yani. Unaona hata umeme ukikatika, yani wewe unanimulikia mwa ndani. Kwa hiyo sina haja hata ya kununua kibatari. Unaona mimi kabla sijawa na wewe nilikuwa naishi na kama mwanamke, kwanza kana miguu kama hii. Kenyewe keusi. Sasa kwa nini sikupende? Na kitu kingine, tukishauza hii shamba tukienda kule, shida zote za huku unasahau. Unakuwa ni wakula mara tu, chai unakunywa Washington DC, mara msosi wa mchana unakula London, kingine unakula Paris. Sisi tutakuwa ni watu waku au unaniambiaje wewe? Yaani mimi nakupenda, nahisi kunenepa, kunenepa.